Hello my people, good morning. Mambo vipi, mpo poa? Hehe. Tunaendelea na soko jamani, huku tunashandalize rikos coriander baba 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 ili wateja waweze kuja. Muhimu sana, muhimu sana kuombea. Sinajua tena biashara kuiweka mikononi mwa Mungu, mambo ndo yanakuwa sawa sawa. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. I greet you all wherever the location you are. Yes, tunaona eh? Mungu ni mwaminifu sana jamani. Tumeanza kuuza kama unavyowaona broiler wetu ndo hawa, unaona wanapungua eh? Small small wanapungua kidogo kidogo, small small wanapungua kidogo kidogo. Nilikuwa nataka niwawekee chakula, nikawa nimedondosha kidogo, nikagundua kabla sijawapa chakula kwanza niwasalimie familia yangu ya Kadala. Mpo poa? Mnaendeleaje jamani? Kama ambavyo mnaona mpaka sasa ni zero death na wanaendelea vizuri kabisa, wana afya, wanagombana vibaya mno. Wakishafika umri huu wateja wanakuja, nataka jogoo, wanachagua hapa jogoo, wengine nataka temba. Kumbe hivi vyenye vijunjuli virefu vyekundu hivi ni vijogoo. Mimi broiler awali sikujua kama jogoo kuna jogoo kwa broiler, nilikuwa najua tu ni kuku, lakini wateja ndo walikuja kuniambia mimi nataka jogoo. Nikaanza kuchunguza, kumbe jogoo nao wapo kwa broiler, nao wana vinjunjuli virefu, naweza kuwaona hawa wote majogoo. Kwa hiyo nina wateja wangu fulani hivi wako very stubborn, wakifika hapa tu ni jogoo, wakifika hapa tu ni jogoo. Sasa jogoo akishaisha wanaanza kunisumbua sasa, jogoo sasa, jogoo namtoa wapi? Na jogoo wote umeshawamaliza wewe mwenyewe. Hapo ndo nikagundua kumbe kwa broiler pia kuna majogoo. Before that nilikuwa hata sijui kama kuna majogoo, sikuwa kabisa na hilo wazo kwamba kwenye broiler kuna jogoo, kuna temba. Nilikuwa najua tu kuku broiler basi, lakini wateja na masharti yao wakanifanya nitambue kumbe kwa broiler nako kuna majogoo. Sasa wewe unajua kama kwa broiler kuna majogoo, ngoja nikuonyeshe tofauti yao. Umeona huyu temba huyu, ona kijunjuli chake hapo juu kichwani, sio chekundu sana na sio kirefu, lakini jogoo sinamuona huyu. Kwa hiyo hao wenye vinjunjuli virefu vyekundu hawa ndo majogoo. Hawa wasiokuwa na vinjunjuli au vyao vimefifia, havina rangi nyekundu sana, hao ndo matemba. Sasa hapa na wateja wakija, wao ni majogoo. Wakisha jogoo wanalalamika kweli kweli, kana kwamba mimi ndo nazalisha jogoo. Umeona jamani, mambo ni super, mambo ni bie. Mungu ni mwaminifu, amekuwa mwema sana kwetu na tunaendelea kama hivyo. Sasa hapa nataka niwawekee chakula wakati wao wanashandalize na msosi, mimi nikawatengenezee maji. Hapa nawapa maji plain tu. Kwa saizi maji ni plain plain plain. Nawaona bwana wanaendelea vizuri. Hapo mteja akija, yani wala hata hangaiki kuchagua, ananyakua tu. Ananyakua tu, maana wote wako vizuri, wote wana afya, yani wote wanapendeza. Mteja anatamani kama angekuwa na 50,000 achukue watano 10 hivi, lakini kwa sababu ya biashara, ujasiriamali, unajua tena unaanzia mwanzo ndo unakuwa. Basi anachukua mmoja, anaenda akauza, anakimbia tena anarudi. Kwa siku utakuta anarudi mara moja, mara mbili, mara tatu, soko likiwa zuri. Na mimi huwa nawaombea nao wanapochukua waende wakapate soko, wauze wapate faida, lakini na mimi pia waje waniungishe. Unajua biashara ni kuungishana, kwa hiyo tunaishi kwa kusaidiana. You are because I am and I am because you are. Wewe upo kwa sababu yangu na mimi nipo kwa sababu yako. Kwa hiyo akichukua hapa na mimi namuombea akauze haraka haraka, apate wateja haraka haraka ili arudi tena kuniunga mkono. Unaelewa bwana? Ndio maisha ilivyo, ndio mzunguko wa maisha huo. Kwa hiyo kama hivi sasa tumeanza kuhesabu nyekundu nyekundu. Nimekwambia biashara bei ni wewe utakavyokuwa unafuga. Ukifuga vizuri utakupangia bei mteja, usipofuga vizuri mteja atakupangia bei. Sasa ukifuga vizuri alafu mteja akija na bei zake, si unamwambia kanyaga kubwa kubwa? Unamwambia wewe kanyaga kubwa kubwa, maana hajui wewe jinsi ulivyotoili, ulivyosweti mpaka kuwafikisha kuku hapa. Kwa hiyo akija na masharti yako unamwambia hey, kanyaga kubwa kubwa, tembea tafadhali, watakuja wengine watachukua. Lakini kuku wako akiwa wa ajabu ajabu, vinjiwa, mteja akija anakufanyia masharti, mimi nataka kwa 7,000, Mimi nataka kwa 6,000. Sasa na wewe huku unaogopa kuongeza chakula, unakubali tu. Baadaye ndo unaishia kulalamika, ah, huku bei ndogo, sijui nini. Msimamo wako, fuga vizuri, mshirikishe Mungu kwenye biashara yako. Vitu hivyo vitatu. Mshirikishe Mungu kwenye business yako, fuga vizuri bidhaa yako iwe bora sokoni, alafu kuwa na msimamo na bei zako. Hata wakikutikisaje, naambia mimi yangu ni shilingi 6,000. Mimi yangu ni shilingi 9,000. Wewe ndio unajua hiyo kazi umeifanya wewe, unajua ugumu wake, unajua ubora wa bidhaa yako, kwa hiyo unakuwa unaringa. Lakini kama unafuga tu, unachukua chakula unachanganya na pumba, unamlisha broiler, hawezi kuwa na uzito. Mteja akija atakulalamikia. Akikulalamikia anakupangia bei, na wewe unahitaji uokoe pesa, usiende kununua tena chakula, unauza hata kwa shilingi 5,000 utauza. Kwa hiyo uwe makini, uwe makini. Hakuna dawa, yaani hakuna uchawi, hakuna dawa, ni wewe kufanya vizuri. We Madam Rose, mbona wewe kuku wako wanaisha, mbona sisi sijui? Hamna, ni bidhaa yako wewe. Ukifanya vizuri, mteja atakuja, atafurahia bidhaa yako. Ukifanya vibaya, mteja atakuja na msimamo wake na yeye. So wewe enjoy, fanya tu mambo vizuri, fanya vizuri sana, fuga vizuri, bidhaa yako iwe nzuri sokoni, na wateja wakisha kujua wewe watakufuata tu, kwa sababu unawapa kitu bora na kitu ambacho kinampa na yeye faida. Lakini usisahau kuomba, Mungu ndo kila kitu katika haya mambo. Sawa, mimi nawapenda sana. Siku njema jamani. Kama una swali uliza hapo chini, comment. Si unaona mteja akaja mwenyewe hapa, hata salamu hamna, anajihudumia tu na safari anaondoka, unaona eh? Si unaona mteja amekuja, mimi amenikuta naendelea na business zangu hapa, naongea na Kadala, lakini yeye anajihudumia tu. Unaona bidhaa ikiwa bora, mteja anakufuata, anakuja anachagua kitu ambacho anajua ni kizuri. Dada, habari za asubuhi. Mahaba za kwenu?
Safi, nimekuona uko busy kidogo.
Ah, wewe endelea tu, karibu.
Haya.
Wewe endelea tu. Wewe endelea tu. Ndo kama hivi. Mteja anakuja, anachukua bidhaa ile anaitaka. Wewe mwenyewe sasa. Yaani wewe mwenyewe ukiweka bidhaa yako vizuri, basi mteja naye atakufanyia vizuri. Karibuni sana kwenye chaneli yetu, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Kadala TV. Ciao.